Lumen TV, mwangaza maishani mwako.
Serikali ya Tanzania imethibitisha kifo cha kwanza cha mgonjwa wa corona kilichotokea alfajiri ya siku ya Jumanne tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2020. Mgonjwa huyo alifariki katika kituo cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila jijini Dar es Salaam. Marehemu ni mwanaume Mtanzania mwenye miaka 49 ambaye pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Hapo jana waziri wa afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu alitangaza wagonjwa wapya watano wa virusi vya corona inayofikisha idadi ya wagonjwa nchini humo kufikia 19. Kwa mujibu wa taarifa ya Waziri Ummy, wagonjwa hao wapya watano wote ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wawili ni kutoka visiwani Zanzibar na watatu kutoka Dar es Salaam. Kazi ya kufuatilia watu wote wa karibu waliokutana na wagonjwa hawa inaendelea. Aidha, tunawataka wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari ili kujikinga na ugonjwa huu, ameeleza Bi Mwalimu. Taarifa ya Wizara ya Afya ilibainisha kuwa kati ya wagonjwa hao wawili, mwanamke mwenye miaka 21 na mwanaume mwenye miaka 49 walikuwa wakifuatilia hali zao, na watatu, mwanaume mwenye miaka 49 alikutana na raia wa kigeni kutoka miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Lumen TV, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe hapo chini na kisha ubonyeze kitufe kingine chenye alama ya kengele. Hii itakusaidia kuwa wa kwanza pale tu tunapokuwa tumeweka taarifa mpya.
Lumen TV, mwangaza maishani mwako.